Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, anakuletea mkutano kwa zote mtandao kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Mange Kimambi pamoja na mwanadada Zuchu. Mange Kimambi bana ameweza kuposti video ya mwanadada Zuchu akiwa jukwaani akiwa naimba na akaja kumkosoa kwelikweli, kwa sababu unajua Zuchu alishawahi kutangaza kwamba alipewa dili la pombe atangaze pombe, lakini akawa amekataa. Zuchu akasema kwamba hawezi kutangaza pombe kwa sababu dini yake hairuhusu. Sasa mwanadada Mange Kimambi yeye amekuja kumwandama Zuchu na kusema kwamba yani Zuchu anayoyafanya mambo ya hovyo. Ukiangalia jinsi ambavyo akipanda jukwani huwa anajaribu kuonyesha mambo ya ajabu na yaani kuonyesha sehemu zake zile za asili, anakuwa anazigusa na anasema kwamba mwanaume analogwa kwa mambo. Kwa hicho kitendo kinakuwa namkera sana Mange Kimambi na kusema kwamba ni bora mara mia angekuwa ni balozi wa pombe akawa anatangaza pombe, lakini sio vitu ambavyo anakuwa anavionyesha jukwaani, yani kama vile ni vibaya zaidi kuliko kutangaza pombe. Kitendo cha kuwa anaonyesha kwamba sehemu zake za asili, mara mwanaume analogwa kwa mambo, halafu anakuwa anapagusa sehemu zake zile, yale mazingira, yale maeneo hatarishi. Basi Mange Kimambi anasema kwamba ni mara mia ukatangaza pombe kuliko kutangaza hicho kitu ambacho unakuwa unakionyesha mbele ya mashabiki zako, kwa sababu vyote ni dhambi, alafu vyote ni haramu tu kama dini yako inavyokataza. Lakini sasa Zuchu anachagua kuishi maisha hayo, lakini sio kutangaza pombe. Ameweza kuposti video Mange Kimambi kwenye page yake ya Instagram, video ambayo mwanadada alikuwa Ruangwa, alikuwa akipiga show kule siku ya juzi, na yeye amekuja kuposti video. Hebu tuangalie kwanza afu tuone alichokiandika Mange dada wa taifa ni kipi. Kabla tuangalie video, yeye Mange Kimambi anasema kwamba huyu ndo alikataa kutangaza pombe sababu ni haramu, ila leo anatangaza sugu za makalio nyie. Halafu akacheka, vitako vimejaa ukurutu, alafu akacheka nyambafu, kaona bora ashindane na Gigy Money kujitoa akili ili waende sawa na kojoa mimi. Alafu akacheka kwa dharau. Sababu wenzao kina Beyonce wanavaga stocking ndani ndo wanatubongolea hiyo sauti. Sasa kama kameza nyumba ya urisi na sauti yake kama vile kameza nyumba ya urisi, kwamba wenzake wakina Beyonce wanavaga stocking, manake ndani anakuwa amevaa kitu ambacho kinamzuia asiweze kuonyesha maumbile yake. Lakini sasa huyu ndugu yetu Zuhura, mtoto wa Kopa, yeye anakuwa anajiachia kama alivyo, halafu anabaki sometime uchi. Ni kitu ambacho sio kizuri, kwa sababu kwenye hiyo video mpaka wanaonyesha kama vile dada watu ameamua kujiachia kabisa, amejitoa password mpaka anaonekana. Sasa wanasema kwamba jamani, huko sio kuzuri. Kwa manake kama ni kutangaza pombe ni mara mia kuliko kuanza kuona vuavua mpaka unaonekana sehemu zako za siri kwenye makalio yako nini, inakuwa sio poa, maana hizo ni sehemu nyeti. Lakini wasanii wengine wanaambiwa wasanii wakubwa wanaojiheshimu wanavaga stocking, maanake kuna kitu kinakuwa amekivaa kwa ndani, hata kama kijirushaje kibaki hata uchi nguo ikapepea huko, je, atabaki na kitu kingine ambacho kinamzuia. Sasa hapa anasema kwamba Timange gonga like hapa alafu mnifollow, kuna jambo langu nimepost huku. Wasema dada wa taifa, achana na Zuchu, endelea tu na zama bana mpaka kieleweke. Yote na yote, ila Zuchu ana body nzuri sana. Wasema mbaya sasa majibu yamekuja huku kutoka kwa dada wa taifa. Hatimaye nilikuwa naisubiria sana hili jibu lako kwa siku jamani. Huyu bado ana akili za kijinga sana. Wasa kwamba wewe sio mnafiki, safi sana, maana hao wengine wanaropoka tu ujinga kumwiga huyo kichaa. Wasa kwamba sana yani we yako wanabishana hawa. Wasema sio sugu dada bwana, sema anauacha anaacha sehemu zake za siri zipigwe hewa. Yaani kwa kweli Zuchu hana hata aibu kwa kweli. Wenzake wanavaga kweli, ukiangalia wanavaga vinguo ambavyo at least vinasaidia hata kama amevaa kinguo kifupi, ila sasa kinguo kinakuwa kuna kitu ndani.
Kirefu mpaka miguuni, lakini sasa yeye ameshakuwa hivyo. Wanasema kwamba da, yani Zuchu amebadilika sana. Ni mara mia akatangaza pombe kuliko kujitangaza anavyojitangaza sahihi. Wanasema kwamba anataka kutuonyesha kunduwazi badala ya kufunguliwa. Wanasema kwamba wewe ushakuwa kama Makonde, lazima usafiri nyota za kazi za usafiri nyota, kazi zako ngumu sana. Unasema wewe wenzako vitako, wewe je ukoje? Binadamu bwana ise, tutafika mbinguni tumechoka sana. Wasema dada kaamka kukojoa, ngoja na mie nikojoe niendelee kusoma comments. Wasema kwamba jamani anayagawa lakini hanenepi. Wamelala subiri kukuche, mbona bado hujasema? Wasema tule tutako au asijaona vizuri. Ushuzi mtupu, mijuba mikubwa kuficha dhambi tu. Saizi anashindana na Gigy Money kuanika uchi wake. Wasema umeshaanza sasa bila kumchokoza Zuchu, naona huendi mjini. Mwache mtoto wa watu bana. Wasema sasa hivi ni usiku na kuwa ulienda kukojoa. Wasema kwamba mpuze itakuwa kaona gari nyingine anaipenda, anataka mbishani apate hera. Wasema kwamba aisee, ni kweli, mbona hata mimi silagi nyama ila mishikaki na kula. Wasema kwamba du, wasema kwamba unamcheka huyu, mbona nawe pia ni zaidi ya huyo. Yeye anakuambia kwamba ni mara mia angetangaza pombe kuliko kuwa anajitoa password kiasi hiki, anaiga kina Gigy Money. Wasema kwamba vitako vya uchuchu. Wasema kwamba ni kweli, mbona hata mimi okay. Wasema kwamba yani hilo sauti huyu dada ni baraa. Asante Damange, endelea na story ya yule robot zama, tujue haki ya yule kaka imeishia wapi. Dada lina roho mbaya kishenzi. Wasema kwamba she's okay. Wasema jamani da, watu wangu proud kama vile nawaona. Wasema kwamba jamani kuna vile Diamond humkula, so hata mseme nini yeye anamjua, ninyi hamjui. Wasema kwamba alafu anategemea kuolewa na Diamond. Akae atasubiri sana kuolewa. Diamond hawezi kuwa mwanamke wa hivi. Diamond hawezi kukaa na kujisumbua kuwa mwanamke wa aina hii. Tuko hapa hatukuja kuolewa na Diamond Platnumz. Labda kama mimi sipo duniani. Hawezi kuolewa kabisa.